Seneta amezungumza na uchungu sana kuhusiana na ufanyakazi wa MCAs Kakamega. Lakini kabla sijazungumzia hilo, ningependa kusema kwamba sisi haswa watu wa Kakamega tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna visa vya COVID mpaka sasa hivi. Lau ingekuwepo hata moja, tungeshangaa, kwa sababu vile tumezuru hapa na yale mazungumzo tumekuwa nayo, tunakuta kwamba hatuko tayari kwa janga hili, na tunatoa mwito, lazima tujitayarishe, kwa sababu ukiangalia vile inaendelea nchini, kila siku unakuta namba zinapanda tu, na itakuwa muda mfupi kabla mambo haya hayajatufikia sisi watu wa Kakamega. Tunaomba Mwenyezi Mungu isiwe hivyo, lakini lazima tujitayarishe. Kuhusiana na mambo ya assembly, ni mara nyingi tu mimi nimeteta kwamba assembly ya Kakamega imefeli. Uongozi wa assembly wa Kakamega ni mbovu sana, ukiongozwa na bwana speaker pamoja na clerk. Wachache tumejaribu kuhakikisha angalau vitu vinafanyika, lakini ukiangalia kwa uzito ama kwa ukubwa utakuta anayozungumzia senator yote ni ukweli, kwa sababu haingii kwenye akili. Ikiwa sisi kama PAC, ambaye mimi ni vice chairman wa PAC, tulitengeza ripoti ya vile assembly inavyofanya kazi, vile pesa zimevujwa mpaka hata kwa executive, lakini kwa vile hiyo ripoti pia ilikuwa inamguza speaker, akasema haiwezi kuja kwenye floor of the house, na akatoa ruling kwamba we must remove his name, expunge his name. Lakini committee ya PAC, it's not about expunging, it's about someone clearing his name with documentation. Kwa hivyo unakuta mambo mengi yanalemazwa kwa sababu ya maslahi za watu tofauti nini binafsi jamani. Na imefika wakati mimi sitakubali kujumuishwa pamoja na waliofeli. Ndio kwa maana pamoja na wenzangu wachache tunajitokeza na kusema kwamba kuna tatizo katika uongozi na usimamizi wa assembly ya Kakamega. Mimi nikiwa naongoza, tumejaribu kumtoa spika, lakini kila wakati Oparanya anakuja na mkinga. Hiyo ni nyinyi wote wanahabari mnajua hivyo. Tumejaribu, lakini godfather wake ni governor. Na ndio kwa maana unakuta vitu vinaenda hivi hivi tu. Ile kitu sisi tunapata hapa Kakamega, hata katika mambo ya COVID, katika usimamizi, ni mambo ya PR. Ukisikia mtu akizungumza huko kwa vyombo vya habari utadhani kwamba COVID ikisikia Oparanya akizungumza itatoroka mbio. Ukija kwa ground unakuta mambo ni tofauti kabisa. Hakuna kinachofanyika hapa kwenye ground. Na inashangaza mimi.